إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال. ملاك الأمر تقوى الله، فاجعل تقاه عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. ملئ الفؤاد بحبه فكساني، فاخترت ماذا قد أقول عساني، ماذا أقول إذا وصفت محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم، والعاجزان بلاغتي وبياني. بالله قولوا كيف يبلغ شاعر وصفا لنور الله في إنسان. صلوا عليه مع السلام تحية وبصالح العرفان. أيها المسلمون عباد الله، إن الله غني كريم لا يحتاج إلى عباده شيئا، أو لا يحتاج من عباده شيئا. استغنى بذاته فلا ينفعه طاعة عباده ولا يضره معصية عباده. يقول عليه الصلاة والسلام فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يقول تبارك وتعالى: ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة. Ndugu zangu katika imani, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwa waja wake, hayamnufaishi yale mema ambayo kwamba sisi tunayafanya, lakini kadhalik hayamdhuru yale maasi ambayo kwamba sisi waja twayafanya. Mtume alayhi salatu wassalam katika yale ambayo kwamba anayapokea toka kwa Mola wake, hadithul qudsi, asema Allah tabaraka wa taala: ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lan tablughu dharri fatadhurruni, hamwezi fikia ati mkafanya madhara yakanidhuru mimi, maasi yenu mkifanya hayawezi kunidhuru mimi. Lakin kadhalik walan tablughu naf'i fatanfa'uni, hamwezi fanya mema ati ikafikia mimi nanufaika na mema yenu. Allah tabaraka wa taala mwambie mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, wasikuhuzunishe wale ambao kwamba wakimbilia kufanya mambo ya kikafiri, wasikuhuzunishe ewe Muhammad wale ambao kwamba waenda mbio kufanya mambo maovu. Fa innahum lan yadhurru Allah shay'a, maovu yao ambayo kwamba wanayafanya hayatamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote. Allah subhanahu wa ta'ala anachokitaka awafanye watu kama vile hawa wasiwe na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة, walahum fil akhirati adhabun adhim, na katika siku ya akhira wakirejeshwa mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala watakuwa na adhabu kali. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida, waache tu wakafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia time ndogo waendelee kufanya ukafiri wao mpaka Allah subhanahu wa ta'ala idha akhadhahum la yuflituna, siku wakija kushikwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuadhibiwa.
wasiweze kumkwepa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu la yuflitu, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala anampatia muhula yule mtu ambaye kwamba anafanya udhalimu, yule mtu ambaye kwamba anafanya maovu, mpaka pale ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akija kumkamata asimponyoke, asiweze kwenda mbali, bali Allah subhanahu wa ta'ala amshike na amuadhibu ile adhabu ambayo kwamba anastahili. Lidhalika ibadallah, kutokamana na mukaddima kama vile huu, tuona ya kwamba a'mali fi shiqqain, amali ziko pande mbili, imma hisanun, imma mtu atafanya matendo yakawa ni mema, au mtu atafanya matendo yatakuwa ni maovu. Na mwisho ambao kwamba ataondoka mwanadamu, akhiru ma yaqumu bihi au akhiru ma yakhruju bihi al-abdu fi hadhihi ad-dunya suratayn, imma bihusni al-khitam au bisu'i al-khitam. Imma atatoka kwa mwisho mwema ama atatoka kwa mwisho ambao kwamba umekuwa ni mbaya. Ibadallah, al-umuru al-khairat raghaba anhu Allah tabaraka wa taala wa raghaba bihi Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mambo ya khairi Allah subhanahu wa ta'ala ameyahimiza, lakini kadhalik Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameyahimiza mambo ya khairi. Ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Lakin akada Allah tabaraka wa ta'ala an husni al-a'mal la siyama inda akhir al-ajal. Allah subhanahu wa ta'ala akatia msisitizo, akatia mkazo watu kufanya matendo mema, la siyama pale mwisho wa umri zao. Allah tabaraka wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ikifikia time mwatoka katika dunia kama vile hii, msitoke illa mkiwa ni Waislamu. La tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Yaqub, Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza umma, anawauliza ahlul kitab, na khitabu yatuunganisha na sisi kadhalik, linakhudha fi dhalika ibra. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Mmoja katika mitume wa Allah Yaqub afikiwa na mauti, ageukia watoto wake awaambia, mtaabudu nini mimi nikitoka duniani? Madha ta'buduna min ba'di? Qalu na'budu ilahak. Na haya ndiyo malengo ya wale ambao kwamba wanatarajia toka katika hii dunia wakiwa wako safi, wakiwa wako hawana madhambi, hawana maovu. Katika sakaratul maut anakumbuka kizazi chake, na hii ni dalili moja katika dalili za husnul khitam. Ayuha almuslimun ibadallah, min asbabi husnul khatima, miongoni mwa sababu ambazo zampatia mja husnul khitam, aondoke duniani muondoko ambao kwamba umekuwa ni mwema, mwisho ambao kwamba ni mwema. Jambo la kwanza, an-niyya saliha, an-niyya saliha wa ikhlasu umurihi lillah, ni mtu awe na nia ambayo kwamba ni safi na afanye ibada zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni miongoni mwa sababu za mtu kupata husnul khitam. Sababu miongoni mwa sababu ya kukubaliwa matendo, miongoni min shuruti qabuli al-amal al-ikhlas wal mutabaa, ni mtu kuwa na ikhlas katika amali zake. Jambo ambalo kwamba walifanya, je, umempwekeshea Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe sali, hal sallaita li ajli Allah? Anta tasum, hal sumta li ajli Allah? Anta tuzakki, hal tuzakki li ajli Allah? ذهبت حجا لبيت الله الحرام، هل قضيت المناسك لأجل الله؟ أنت تعلمت، هل تعلمت لأجل الله؟ إخلاص النية، Kutakasa nia yako na ukweli katika nia ni sababu ya mtu kupata martaba alia amama Allah tabaraka wa taala. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah dhalika dinul qayyimah. Hawakuamrishwa hawa waja katika dunia kama vile hii ila wafanye matendo hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, wafanye ibada zao hali ya kuwa wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia zao. Falidhalik, sababu ya kwanza miongoni mwa sababu za husnul khatima ni an-niyya salihah, ni mtu kuwa na nia nzuri. Asababu thani min asbabi husnul khatima, sababu ya pili miongoni mwa sababu za mtu kupata mwisho mwema, mulazamatu taqwa, kulazimiana na ucha Mungu ambao ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awsa bihi al-awail wal awakhir min ibadihi qala wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni gani? An taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya. Ulama wengine wasema alla yaraka Allah fima nahak wa alla yufqidaka fima amarak. Ucha Mungu ni kuweka baina yako na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi. Ukiona jambo fulani ni baya, anta la tatadakhal fi, wewe kulifanya, sababu wajua satalqa sakhta Allah fi, utapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Lakini kadhalik Allah sikukose katika yale matendo mema ambayo kwamba amekutaka wewe uwepo. Allah mkwambia wa aqimis salah la yufqidaka fi sufufi almusallin, hakukosi katika safu za wanaosali. Allah mkwambia wewe utoe zaka, Allah hakukosi wewe katika safu za wale ambao kwamba wanatoa zaka. Allah mkwambia wewe utoe sadaqa, hakukosi wewe fi sufufi almutasaddiqin, katika safu za wale ambao kwamba wanatoa sadaqa. Yaqulu Allah tabaraka wa taala wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema wataupata wale ambao kwamba watamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik السبب الثاني من أسباب حسن الختام تقوى الله تبارك وتعالى. السبب الثالث يا عباد الله من أسباب حسن الختام الإصلاح، إصلاح النفس أو إصلاح نفسك وإصلاح غيرك. Kutengeza nafsi yako, kutengeza alaka yako bainaka wa baina Allah, bainaka wa baina Rabb tabaraka wa taala. Lakin kadhalik kutengeza yalokuwa baina yako na baina ya waja. Tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Hayo ni majumba ya akhira, manake janna. Allah subhanahu wa ta'ala asema naj'aluha lilladhina la yuriduna, tawapatia wale ambao kwamba hawataki kufanya dunia kama vile hii, kufanya kuchupa mipaka, hawataki ujuu wala kufanya ufisadi. Na ilikuwa ni siyaq Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kisa cha Qarun. Qala inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanuu bil-usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبلهم من القرون من هو أشد منهم قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمين. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu haddin adhim. Wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa as-sabirun. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni Allah wama kana min almuntasirin. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun wa ka'anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allahu alayna lakhasafa bina wa ka'annahu la yuflihu al-kafirun. Tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Allah antaja kisa cha Qarun miongoni mwa mifano ya mwisho mbaya, mfano wa Qarun. Alikuwa katika watu wa Musa, akawadhulumu watu wale, na Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia uwezo, hazina zake alikuwa haziwezi bebwa hivi hivi. Latanuu bil'usba ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu al-farihin wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah. Wale wenzao wamwambia tafuta kwa yale ambayo kwamba nikupatia Allah nyumba kwanza, makazi ya peponi, lakini usisahau fungu lako duniani. Lakini wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, wafanyie wema watu kama Allah alivyokufanyia wema, na usifanye ufisadi katika ardhi. Lidhalika, ukifanya islah wewe, ukijitengeza wewe na ukatengeza walokuweko naye wenzio, ni sababu ya husnul khatima. Qarun hakufanya hivyo, akasimama awaambia, mali hizi napewa mimi, nazipata kwa akili yangu. Wenzio wamkumbusha ufahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala amewaangamiza waliokuwa kabla yako, watu ambao kwamba walikuwa na nguvu zaidi yako. Lakini akatoka pamoja na mali zake akiwa na majigambo na majivuno. Wale watu ambao kwamba walikuwa watamani maisha ya dunia, wao wakiona umuru dunia, yaqumuna inda babiha farihin, wanasimama katika milango yao wakiwa wanafurahia. Wa idha raau umura al-akhirah, wao wanarudia nyuma, watamani kupata mali kama ambazo kwamba alikuwa nayo Qarun. Lakini zile mali alikuwa afanyi islah, alikuwa atengezi yeye, bali alikuwa anaharibu, aliwadhulumu watu. Lam yuslih, hakufanya islah. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamzamisha yeye chini ya ardhi, akamdidimiza chini ya ardhi, yeye pamoja na mali yake, akapata suul khatima, sababu hakufanya islah. Allah akawakumbusha waja wake, tilka darul akhirah, majumba ya akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Lakin kadhalika ibadallah, min asbabi husn al-khatima adamu al-baghi wa dhulmi al-akharin, mtu kuto kufanya uovu na kuto kuwadhulumu wengine, sababu adh-dhulmu dhulmatun yawm al-qiyamah, dhulma ni kiza yawm al-qiyamah. Lidhalika yoyote ambaye kwamba man yatasarra'u ila dhulmi an-nas sawa'an yadhlimuhum biaqwalin au bi'a'malin au biaf'al biakhdhi gharadihim, anawadhulumu kwa maneno kuwasema vibaya, anawadhulumu kwa maneno kuwasengenya, anawadhulumu kwa maneno kuwachongeshea baina ya watu, anawadhulumu kwa maneno kuwatukana, ama anawadhulumu kwa vitendo kuwapiga, ama anawadhulumu kuchukua mali zao. Adh-dhulmu dhulmatun yawm al-qiyama ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta'. Wale madhalim yawm al-qiyama hawatakuwa na watetezi wala marafiki wa karibu ambao kwamba watakuwa ni sababu ya wao kutetewa na zile dhulma ambazo kwamba wanazifanya. Kadhalika min asbabi husni al-khatima ibadallah iqami salawat, watu kusimamisha sala, kusimamisha sala ambayo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alimuamrisha mtume wake fauka sab'i samawat, juu ya mbingu saba, amuita Muhammad alayhi salatu wassalam, akampandisha juu na kumpatia sala. Lidhalika miongoni mwa husnul khitam ni mtu kusimamisha sala, bali husnul khitam, bali sala ni dawa katika dawa za vitu vingi sana. Mtume alayhi salatu wassalam asema, man salla albardaini fahuwa fi dhimmati llah, Yoyote ambaye kwamba atasali bardain, maka salatu al-asri na salatu al-fajr, atakuwa katika dhimma na uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote ambaye kwamba yulazimu salat al-fajr wa yulazimu salat al-asr, fabaqi salawati min babi aula. Yoyote ambaye kwamba anasali salatu al-fajr na anasali salatu al-asr, basi sala nyingine tofauti na hizi ni min babi aula. Wa aqimi as-salah tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl. Lakin kadhalik, miongoni mwa sababu za husnul khatima ibadallah, ijtinabu al-kabairi, ni mtu kujiepusha na yale madhambi makubwa. Allah tabaraka wa taala asema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ikiwa mtajiepusha na yale madhambi makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala nkukatazeni, Allah tabaraka wa taala atakusameheni madhambi yenu madogo na atakuingizeni makazi ambayo kwamba yana amani. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima tutla fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wanatamania sana husnul khitam, na walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala husnul khitam, bali ndiyo mambo ambayo kwamba muslim daiman la budda an yas'al Allah tabaraka wa ta'ala, la budda muombe Allah tabaraka wa ta'ala husnul khitam. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ataja riwaya mmoja katika salaf rahmatullah ta'ala alayhi yasema, adraktu 30 min ashabi ar-rasul alayhi salatu wassalam, au adraktu 30 min as-sahaba kulluhum yakhafun au kulluhum yakhafu an-nifaq wa yas'aluna Allah tabaraka wa ta'ala husna al-khatima. Niliwadiriki takriban 30 katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wote walikuwa wanahofia nifaq na wote walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala husnul khatima. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala kana yaqumu al-layl wa yabki wa kana yashtaddu khawfuhu yakhafu min as-sawabiq, alikuwa akisimama usiku walia, anaogopa kuhusu yale madhambi na matendo ambayo kwamba ameyafanya, alla Allah tabaraka wa taala akayafanya yale maovu ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya ikawa ni sababu ya kukuzuia wewe na husnul khatima. Malik ibn Dinar, mmoja katika salaf, asimama usiku walia, asema ya Allah, unawafahamu man yadkhulu aljanna wa man yadkhulu an-nar, fa aina Malikan? Unamfahamu ni nani ambaye kwamba ataingia peponi na ni nani ambaye kwamba ataingia motoni? Je, Malik makazi yake atakuwa ni wapi ya tara? Ataingia motoni ama ataingia peponi? Wanahofia suul khatima. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, kama anavyomkoti al-Imam al-Firyabi alayhi rahmatullah, kana idha intaha min as-salah iltafata ila ash-shabab wa yaqulu in lam tusallu al-yawma famata tusallun. Alikuwa akimaliza kusali anawageukia vijana na wauliza, ikiwa hamtasali leo, mata tusallun, mutasali lini? Husnul khatima mwaitaka, mata tusallun. Njoo katika shababu wa leo ibadallah, shababan naishu sabahlala, tuishi tukiwa hatujali, tuishi kama vile duniani tumfika, hatujui tofa lini, lakini maa dhalik ittakaina ala a'malina, tumejiachia katika amali zetu. La naarif anahnu fi aljanna am fi an-nar. Al-Imam al-Muzani alayhi rahmatullah يدخل على إمام الشافعي رحمه الله في يوم الذي مات فيه فقال له كيف أصبحت يا أبا عبد الله؟ Imam Al-Muzani alayhi rahmatullah, mmoja katika wanafunzi wakubwa Imam Shafi'i, Aingia kwa Imamu Shafi'i katika maradhi ambayo kwa Imamu Shafi'i ilikuwa ni sababu ya kuondoka, amuuliza kaifa asbahta ya Abdullah. Tizameni majawabu ya wale ambao kwamba walikuwa wanazifanyia muraqaba nafsi zao na walikuwa wanaogopa suul khatima. Ndio kaifa asbahta ya Abdullah? Qala asbahtu lidunya mufariqa wa lisu'i amali mulaqiya fala adri anafsi tasiru ila aljannati fauhanniuha au ila an-nari fau'azziha. Asema wallahi ni marauka mimi subuhi, lakini ikiwa naiacha hii dunia, naiacha hii dunia na naenda kukutana na amali zangu. Imamu Shafi'i ambao sisi leo sote tujinasibisha na yeye, madhhabi ya Shafi'i, asema aogopa kuhusu amali zake mbaya ambazo kwamba amezifanya. Fala adri nafsi tasiru ila an-nari fau'azziha au ila aljannati fauhanniuha, sijui nafsi yangu itaenda peponi niipongeze ama itaenda motoni niipatie ta'zia. Hakadha kana salaf rahmatullahi ta'ala alayhim, kanu yakhafuna min su'il khatima, walikuwa wanahofia su'ul khatima. Lakini ibadallah, tukimalizia, miongoni mwa sababu za watu kupata mwisho mbaya, adamu ikhlasi nia, watu kuto kufanya matendo yao kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Wewe wasali ili watu wakuone kuwa wasali, tusalli liyaqul annaka tuqimu as-salah, wewe wafunga ili watu waseme kwamba wewe wafunga, wasoma ili uitwe kwamba wewe ni mjuzi. Adamu ikhlasi nia. Lakin kadhalik min asbab su'i al-khatima dhunubu al-khalawat, madhambi yale ambayo kwamba unayafanya ukiwa hakuna ambaye kwamba anakutizama ila Allah. Umejifungia chumbani na simu yako wafanya madhambi. Wallahi, miongoni mwa sababu kubwa za suul khatima ni dhurubul khalawat, madhambi ya ufichoni, madhambi ya siri ya ibadallah. Hujui wewe, fi waqtin anta jalasta ma'a jawalik au anta khalawt, huoni anayekutizama illa Allah tabaraka wa taala, ukafanya madhambi, malaika wa Allah tabaraka wa taala wanasajili. Lakini kadhalik, una amani gani wewe ya kuwa roho yako yaweza ikatoka taimu ambayo kwamba ukiwa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa mafichoni. Ibadallah, dhunubu alkhalawat ahraqat alshabab, madhambi ya ufichoni yametuangamiza vijana. Na tusemi haya ya kwamba wazungumzaji ni wasafi kuliko wanaosikiza, lakini tuseme kama alivyosema Sufyan ath-Thawri, khudh biwasiyati wa in qassarta fi amali yanfa'uka qawli wala yazurruka taqsiri, chukua nasaha zangu hata kama utaona nina mapungufu, nasaha zangu zitakunufaisha, lakini maovu yangu hayatakudhuru chochote. Lidhalika ibadallah, tumuombe Allah tabaraka wa taala atukinge na husnu na suul khatima, atuepushe na dhunubul khalawat, madhambi ya mafichoni. Lakini kadhalik miongoni mwa sababu za suul khatima ni watu, ni amradhul qulub, maradhi ya nyoyo, hasad, kibri, chuki na watu, fitna, bughdha, ubaguzi na mambo mengine. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamfanya mtu akawa na mwisho mbaya. Sababu wewe ukiwa na hasad dhidi ya watu utakuwa huna raha kila ukiketi na watu. Ajaban lilhasid hadha almakhluq an-natin alkarih, albakhilu yabkhal bimalihi والشحيح يبخل بمال غيره والحاسد يكره نعم الله على عبده. Huyu ndio hasid.
Anachukia neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Lidhalika Allah Allah,